Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Yes. Poa poa.
Safi.
Kama kawaida.
Kama bwana, sasa hivi unaitumikia Mashujaa.
Fresh. Yeah.
Hali ya huku Mashujaa ikoje kwa sasa? Ni sehemu nzuri kiasi gani kwenye career yako?
Siwezi kusema ni nzuri, siwezi kusema ni mbaya kwa sababu mimi bado naendelea kupambana. Kila mazingira nakutana nayo, mazingira tofauti tofauti. Kwa kila mazingira nakutana nayo kwa career yangu lazima nikubaliane nayo. Kwa nazidi kupambana, kila mazingira ambayo nakutana nayo nazidi kuishi, naendelea kupambana kwa sababu bado nautafuta mpira. Kwa siwezi kuzungumzia kwa ubaya kwamba mazingira huku sio mazuri, no. Kwa sababu napata kile ambacho nastahili ukipata. Nashukuru Mungu, mazingira ni mazuri tu.
Kigoma mbali?
Yeah, Kigoma ni mbali, lakini ni mbali kutokana na usafiri unaotumia. Ni karibu pia kwa usafiri utakaotumia.
Kwa unategemea unatumia nini?
Yeah. Unatumia usafiri gani?
Ndio utapaona mbali au karibu. Sawa. Nataka kidogo tukumbushe baadhi ya kumbukumbu ambazo umewahi kuzipitia ligi kuu ya NBC mpaka sasa hivi. Bado career yako ni ndefu sana kwenye mpira wa miguu Crispin. Lakini kwa michezo ambayo umecheza michache, walau tukumbushe kile ambacho nakumbuka. Nataka unitajie mchezo wako mgumu mpaka sasa hivi kwa kucheza, ambao mpaka ukilala usiku ukikumbushwa pale ile mechi dhidi ya timu fulani ile ilikuwa hatari.
Mchezo wangu mgumu nafikiri ulikuwa kati ya Mbeya Kwanza na Mbeya City. Na tukiwa Mbeya ilikuwa ni kama dabi. Na ndio ulikuwa msimu wangu wa kwanza ligi kuu. Alafu mchezo ulikuwa mzuri na ulikuwa mgumu pia, na ulikuwa kama surprise kwangu kutokana na the way matokeo yalivyopatikana. Tulikuwa tushapoteza mchezo kwa goli 2 kwa kipindi cha kwanza, lakini kwa kipindi cha pili nikaweza kusawazisha mimi magoli yote mawili. Kwa hiyo ni mchezo ambao naukumbuka mpaka kesho, ambao ulibadilisha mazingira yangu kwa ujumla na jina langu kupitia ule mchezo.
Ulikuwa form sana ile.
Yeah.
Mbeya Kwanza ile na pana daraja.
Yes.
Hivi ile fomu umeimisi?
Yeah. Na nafikiri ninayo, bado ninayo kwa sababu bado nafanya mazoezi, najituma kama kijana, bado nipo vizuri. Nashukuru Mungu.
Sawa sawa. Baada ya Mbeya Kwanza ukajiunga na Young Africans kama kumbukumbu zimekaa sawa.
Yes.
Nieleze kidogo kuhusu hiyo move.
Kwanza ilikuwa surprise kwangu kwa sababu sikutegemea kwa msimu wangu wa kwanza kucheza ligi kuu alafu kwenda timu kubwa. Nilipata na furaha kubwa sana, lakini nikaona ndo mazingira ambavyo nahitaji kuwa katika maisha ya mpira. Kwa kila stage lazima upitie na ukubaliane nayo. Kwa stage kubwa ambayo ilinitokea kwa ghafla, nikaweza kuipokea, nikaweza kukabiliana nayo, ingawa haikuwa nzuri sana kwa kipindi changu kutokana na majeruhi ambayo nilikutana nayo, lakini namshukuru Mungu nilitumikia vile ambavyo ilipaswa na mpaka sasa nipo hapa.
Si ulienda kuchukua hela yake?
Na?
Ulienda kuchukua hela?
Of course nilienda.
Au umezipiga sana?
Of course.
Kwa sababu tuko vizuri kiuchumi.
Siwezi kusema tuko vizuri kwa sababu mimi bado napambana. Uchumi wetu bado ni mdogo, tunaendelea kutafuta kama vijana. Kwa bado tunaendelea kujitafuta. Tunazidi kutengeneza uchumi wetu.
Sawa, hivi ukipata nafasi kwenda timu kubwa, ile hali bado una safari ndefu kwenye career ya football. Unatakiwa usubiri kwanza kujifunza zaidi ili uende timu kubwa, au ikija fursa nenda tukachukue hela?
Kama niliweza kwenda before hata sijacheza Premier League, nashindwaje kwenda saizi? Kwa sababu hiyo ni fursa ambayo kila mchezaji anaitamani au anafanya kazi kwa ajili ya fursa kama hizo. Kwa hiyo ikitokea kwa wakati huo, maana yake ndio imepangwa hivyo. Kwa hiyo huwezi kusema usubiri au ufanye nini, ni wakati wa kwenda kufanya kazi.
Kwa hiyo nenda tu.
Basi nenda kachukue, fanya kazi yako, maisha mengine yaendelee.
Nenda kwa kote. Sawa sawa.
Nashukuru.
Mpaka sasa ni kwa kiasi gani unatamani kuvuka mipaka zaidi kwenye mpira wa miguu?
Tunajifunza vitu vingi kwa wenzetu waliotangulia, mabraza zetu. Tunaona maendeleo yao huko walikokuwa, wakirudi tunaona tofauti kati yao na sisi. Wana vitu vya ziada ambavyo wanavipata huko nje. Sisi pia tunatamani. Kwa hiyo ikitokea nafasi kama hiyo, nafikiri ni fursa kwetu kama sisi kama wazao wa Tanzania kwenda kuendelea kupambana katika mazingira tofauti na nyumbani.
Mzee ni striker. Nataka unitajie center half ambaye mpaka leo wewe utamani kukutana naye. Either ulishawahi kukutana naye ama hujawahi kukutana naye lakini hutaki kukutana naye.
Kivipi yani nisikutane naye?
Yaani kwa aina ya changamoto ambayo aliwahi kukupa.
Mimi nafikiri katika ligi yetu ya Tanzania kuna masentafu wengi wazuri, wengi wapambanaji.
Humtamani huyo center half.
Ukisema sitamani kukutana naye nitakuwa muongo. Yeyote natamani kukutana naye kwa sababu tunacheza ligi moja. Ila kwa mabeki wenye quality nzuri, nadhani ni mabeki wa timu kubwa wametuzidi sana quality. Hivyo Sio kwamba sitamani, natamani ili nipate changamoto nyingine. Kwa hiyo nikisema sitamani itakuwa naongopa.
Hujanitajia jina.
Mabeki wengi ambao natamani nikutane nao nipate changamoto katika mashindano ya ligi. Kwa mfano masenta beki wa Yanga, masenta beki wa Simba. Natamani nikutane nao kwa sababu ni mabeki ambao wana quality nzuri, kwa hiyo natamani nijifunze kitu kupitia wao. Kwa hiyo nijue namna gani niweze kufanya ili nizidi kujiongeza katika viwanja vyangu vya mazoezi.
Sawa basi.
Center back gani ukutana naye anakupa mechi ngumu kweli, unasema dai bwana hii mechi.
Turahisishe hivyo.
Naweza nikamzungumzia Ibra Baka kwa sababu nishafanya naye mazoezi, ila nikizungumzia Dickson Job pia nishafanya naye mazoezi kwa sababu ni mabeki ambao wana akili kubwa na wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo ni mabeki ambao wanaweza kanipa challenge kubwa sana kwa sababu ni mabeki ambao nafahamiana nao na ni wagumu pia, wanatumia akili na nguvu. Kwa hiyo
Crispin, nikushukuru sana.
Nashukuru.